Tanzania inathamini ujasiriamali wa wazawa na nafasi zao za ajira. Tunaweka mipaka ili kuhakikisha wazawa wanapata nafasi ya kuendeleza biashara zao. Hii inatusaidia kulinda ajira, kukuza vipaji vya vijana na kuimarisha uchumi wa ndani. Lakini vile vile kulinda biashara za wazawa zinatusaidia kuendeleza utamaduni wa baadhi ya biashara za Kitanzania na kudumisha uhuru wa kiuchumi.
Kama alivyosema balozi wetu hapa. Mimi nina maswali mawili.
Lakini vile vile mwanzo wa mwaka huu mwezi wa sita iliundwa kamati kwa ajili ya kupitia changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kwenye masoko yetu zinazohusiana na biashara ambazo hazitakiwi kufanywa na wageni. Na kamati ile ilikuja na mapendekezo kadhaa, na mojawapo ya mapendekezo ni kuwekwa utaratibu wa biashara ambazo hazitakiwi kufanywa na wageni, na ndio maana tukaja na ile orodha ya biashara 15 ambazo hazitakiwi kufanywa na wageni. Na tangia hapo tumekuwa tukifanya udhibiti kuhakikisha katazo hilo linafanyiwa kazi na limezaa matunda, na tuzo hili ni endelevu, tunaendelea kufanyia kazi, na tumekubaliana na mamlaka zote ambazo zinatoa leseni mbalimbali kwamba kwa yale makampuni au watu binafsi waliopewa leseni za kufanya biashara ambazo hazitakiwi kufanywa na wageni, pale ambapo leseni zao zinaisha, hatutaweza kuzihuisha tena kwa sababu sheria imeshakataza.
Katika sekta ya watu biashara hasa
Lakini sasa changamoto kubwa ambayo tunayo sasa, tumeweka sheria, tumeweza kudhibiti, lakini sasa changamoto tulionayo ni kwa sisi wenyewe wa Tanzania. Tunafungua makampuni kwa kivuli alafu tunawaweka wenyeji ndani.
angalia upya bei ya maonesho, yaani wajasiriamali
Kwa sasa tumekubaliana kwamba tunafanya mapitio mwezi huu kuona mapungufu na namna ambavyo tunaboresha, lakini tutaenda mbele zaidi kuweka udhibiti pale ambapo Mtanzania anafungua kampeni na anamweka mgeni ndani, kwa sababu tulishakubaliana tutalinda biashara za wazawa kwa jitihada kubwa sana. Yaani tuna wivu na biashara zetu. Kwa hiyo tunaendelea kusisitizana kama Watanzania, sisi serikali tuna nafasi yetu na wafanyabiashara wa Tanzania pia wana nafasi yao kwenye kulinda biashara zao na kulinda kazi za Watanzania wenzao. Kwa hiyo tunafanya mapitio kwa ajili ya kuweka mkazo zaidi na kuendelea kupanua wigo ili kuweza kulinda biashara ambazo hazitakiwi kufanywa na wageni.
Latifa hapa na linasema hivi: serikali
Maendeleo ya teknolojia yamepelekea kuibuka na kukua kwa biashara mtandao, ambapo hapa nchini kuna makampuni na wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao kupitia biashara mtandao, ambapo wengi wao ni vijana. Hadi mwaka 2024 kuna jumla ya makampuni 1820 yamesajiliwa, ambapo biashara mtandao ni shughuli yao kubwa. Kwa sasa serikali inaendelea kuchukua hatua muhimu za kuwa na mfumo madhubuti utakaosimamia biashara hiyo, ambapo mkakati wa kitaifa wa biashara mtandao unaandaliwa. Biashara mtandao ni fursa kubwa kwa vijana, na kwa kutambua hilo, mkakati unaoandaliwa kama nilivyotangulia kusema awali utajumuisha nafasi ya vijana katika biashara hiyo kwa upekee.
Kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi sana, hata baadhi ya wananchi ambao nimepita kule Sabasaba, malalamiko mengi.
Serikali inaona nguvu ya vijana kama sehemu muhimu ya maendeleo ya taifa lao. Tutaendelea kuweka na kubuni miundombinu, mafunzo na rasilimali ili biashara mtandao iwe rahisi kwa vijana. Tutawasaidia kwenye kuhakikisha malipo yanakuwa salama, masoko yanaendelea kuwa makubwa, na tutawapa msaada wa kitaalamu pale ambapo itahitajika. Tutaweza kuweka uwezeshi kwenye upatikanaji wa vifaa vya kiteknolojia ili vipatikane kwa urahisi, ili kila kijana awe na fursa ya kufanikisha ndoto zake. Tutahimiza ubunifu na changamoto ambazo zitaleta zawadi, kuifanya biashara mtandao iwe burudani, lakini vile vile iwe na faida. Sisi tunaamini kwa pamoja, vijana pamoja na serikali, tunaamini tunaweza kuijenga Tanzania yenye wajasiriamali hodari, wenye bidhaa zinazoshindana kimataifa, na ndio lengo letu na tutafanikisha hayo. Tutaendelea kuwa wawezeshaji na sio wadhibiti.